Mpaka nimefikia hapo, nimepitia mengi, lakini sina godoro, sina chochote, hata nguo za kuvaa. Kochi kama hili ndo nilikuwa nalizima moto, maana ilikuwa linawaka.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Mashariki, kata ya Murieti, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti tukio la dada mmoja anayefahamika kwa jina la Teddy Paul. Hapa ni nyumbani kwake. Alikuwa anatoka kazini majira ya alfajiri, ambapo alirudi saa 10 alfajiri na akakuta nyumba yake imechomwa moto. Lakini waliofanya kitendo hicho cha uhalifu, kitu cha kwanza walivunja mlango na wakaiba baadhi ya vitu vilivyopo ndani. Na katika kuchoma huko kitanda kimeungua na vitu vyote vya thamani ndani vimeungua. Tumezungumza na Teddy, tumezungumza na mwenyekiti, lakini kwa sasa Teddy anahitaji msaada zaidi kwa sababu yeye ni mama mpambanaji na hapa amejenga yeye mwenyewe. Tulimuuliza labda kuna ugomvi wowote kati yake ama ni wivu wa kimapenzi, akasema yeye hajawahi kuwa na shida na mtu, lakini pamoja na hayo si mara ya kwanza watu hao kuiba, kwa sababu mwanzo walikuja wakaiba kipindi cha nyuma na wakachukua vitu vya thamani.
Majina yangu naitwa Teresia Paulo. Kilichotokea ni kwamba nilikuwa niko kazini, nilivyorudi nilikuwa nimechelewa kurudi kwa sababu huku kunakuwa hamna usafiri, ila nikachelewa kazini nikarudi muda wa saa 10 kwa sababu nimepata usafiri. Kasema nirudi nyumbani. Kwa hiyo nilipofika na dereva toyo wangu hapa akawa amenishusha, huwa akinishusha anasubiri niingie ndani, yeye ndo anaondoka. Kwa wakati nimesimama hapo nikamwambia mbona kama mlango kama kuna moshi ndani, akaniambia ngoja mlango. Nikamwambia mbona kama kufuli pamevunjwa, akaniambia msubiri. Ndo tukashuka kuangalia huko ndani kumechomwa moto kila kitu, na vitu baadhi vimeibiwa kama gesi na vyombo na godoro lingine limechomwa na vitu vingine bado sijaangalia, lakini kwa sababu nilikuwa nimepanic nikajikuta siwezi tena, nimeishiwa nguvu. Lakini kabla ya hapo nimepambana kujenga hii nyumba mwenyewe, nimenuliza hela kidogo kidogo. Mpaka nimefikia hapo, nimepitia mengi, lakini nikahamia hivyo hivyo, hakuna hata madirisha, lakini nikasema ngoja nipambane hivyo hivyo, nikahamia hivyo. Siku nimehamia sasa hivi na mwezi kama nafikiri wa 7, lakini nimehamia nimekaa kama miezi nafikiri miwili. Kulikuwa kuna utelezi, mamangu akaniambia rudi nyumbani, njoo ukae huko, kuna utelezi huko. Lakini sikuona kabla sijarudi nyumbani, nikakuta nimerudi, nikapigiwa simu na jirani yangu akaniambia mbona kama sielewi huku dirishani kwako kumevunjwa. Basi nilikuwa kazini, lakini ikabidi niache kazi saa 11 jioni nikarudi, nikakuta wametoa vitu baadhi, wametoa vitu ambavyo vingine vilikuwa vimebaki kama friji, lakini vile vitu nilivyokuta walinibia vitu kama vile vya milioni 3, na kulikuwa kuna pesa taslimu kama 600,000 wameiba hapo ndani, kabla yani achana na ya leo walivyoiba. Nikachukua vitu baadhi ambavyo ni waliviacha ambavyo ni vizito, nikampa jirani yangu, nikamwambia naomba uniwekee hivi vitu, kwa hata vile vitu bado nilikuwa sijavichukua, lakini walinibia pasi, yani vitu vyote vya umeme. Nilikuwa na vitu vingi tu, nikijua tu nitamalizia, nitakaa vizuri nikiwa napambana, lakini mama kurudisha nyuma haikuwa shida, lakini niliumia sana. Hata hamna watu wengi waliojua zaidi ya jirani yangu tu, nikamwelezea na watu baadhi na ndugu zangu, nikanyamaza. Sasa Nilivyonyamaza sikuongea chochote. Kwa hiyo nikasema acha nipambane, nikaendelea na kazi, nikasema nipambane, nikaendelea kutengeneza mazingira yangu vizuri. Nilikuwa sina hata umeme, nikaa kama miezi 3 sina umeme, nikauweka. Nilivyoweka ndo kama hivi sasa hivi nikawa napambana. Juzi nikashusha mzigo wa hizi hapo nikaweka. Nilikuwa nasubiri maji, fundi aendelee anipandishie hata mpaka juu kidogo, lakini napambana napambana kidogo kidogo. Sio kwamba hata nina labda nina hela kusema napambana, yani nitapambana mpaka mwisho nitamaliza, lakini ndo imefikia hivyo. Jirani zangu wenyewe wananijua, natoka nimehamia huo, niko bize na kazi na hakuna yote, labda kule labda nilikotoka sina hata chochote na mtu yote, hata yote akiulizwa. Lakini nilivyotoka kule nimekuja huku, gari yenyewe ililonileta hapa nilikuwa namalizia huku site, nataka tu nihamie, nikachukua gari pale mbele. Sio kwamba hata ni wakule, hata si, yani hata siwajui, ni wa huku huku, sina chochote na mtu. Kwa hiyo nilivyofika hapa mida ya nafikiria saa 10, nilivyokuja sasa ndo nikamwambia mbona kama sielewi mlango wangu, ndo yule ndo akavuta dereva toyo akasema mbona mimi sielewi. Kuvuta ndo tukakuta kochi linaungua, na mimi nikaingia huku ndo nimeungua hata hapa. Kwa nikajitahidi kuzima moto, nasema ni nini, kuingia huko ndani kakuta moto ndo hivyo, kule kumeshateketea kila kitu, hata nguo ya kuvaa hamna, yani kumeteketea. Ameiba gesi, vingine sijui, kwa sababu yani kipindi cha nyuma ndo najua kwamba nibia taslim vitu vya kama milioni 3, lakini vya sasa hivi bado sijajua, ila najua tu kwamba mlango umevunjwa kama vile unavyoona lile kufuli pale, lile kufuli halijavunjwa, ni amevunja hapa juu, amevunja kufuli ndo akaingia huko ndani. Yani ombi langu ni kwamba mimi ni mpambanaji, lakini yule ambaye ananirudisha nyuma, kwani ananirudisha nyuma? Kwa sababu mimi sina chochote na mtu, sina ugomvi na yeyote, nina uhakika na hilo, hata majirani zangu ni mashahidi. Nilitoka hapa mida, nafikiri huyo mtu akati natoka ananiangalia, maana nimetoka mida ya saa 5 hapa mchana, nimetoka hapa mchana na huyo natoa yangu ananichukua ananipeleka. Kwa hiyo ina maana hiyo ilikuwa ni dharura kuchelewa, na huwa narudigi saa 4 saa 5, kwa hiyo huwa nachelewa, lakini leo ilishindikana kuja kwa sababu sikupata toyo kwa wakati, na huku hivi toyo hamna, na ice zinakuwa hamna kuanzia mida ya saa 6 nafikiri. Nikasema ngoja nivumilie vumilie mpaka saa ngapi? Saa 10 ndio muda nilokuja. Kuna wakati huwa pia nilikuwa walivyoniibia, nilikuwa hata juzi kati nimesikia tu mi madirisha nimeweka tu grili na mabati, sijaweka hata aluminium wala nini, lakini huwa wakati nimelala nasikia kabisa kama kuna mtu anatembea kule nyuma. Huwa namwambia jirani yangu, mimi sielewi, kuna mbona mimi si, ananiambia hawa hizi si wana shida gani? Kwa hiyo tunaongea tu hivyo, lakini nafikiri kama akisikia niko ndani huwa hafanyi chochote. Sina godoro, sina chochote, na nguo za kuvaa. Kochi kama hili ndo nilikuwa nalizima moto, maana ilikuwa linawaka, sio hapo limeungua.
Jina naitwa Jumanne Asumani, ni dereva bodaboda kwa Morombo, ni katibu wa kituo cha chini ya MTA. Huyu dada ni abiria wangu, namletaga saa nyingine namleta kwenye mida ya saa 5 5, saa 6 6, ila saa jana mimi mwenyewe nilikuwa niko busy, ingawa nilikuwa niko mazingira yale pale, alikuwa namwambia ngoja nimalize kazi kwa mahali alikuwa amekaa na mimi nilikuwa siko mbali sana na yeye. Hasa nilivyomaliza kazi zangu nikamwambia twende nikupeleke. Hiyo ilikuwa ni mida ya saa 10 kama saa 11 kasoro hivi. Tulivyoondoka tukafika hapa, kamshusha ndo, yani nimepaki pikipiki kama unavyoona, pikipiki yangu imepaki pale. Akaniambiaje, mbona mlango wangu kama uko wazi? Nikamwambia mbona ni kweli. Sasa nilivyoshuka nikaja nikauvuta mlango kuangalia, ni kufuli ikawa limebaki tu mlangoni, lakini inaonekana kwa hapa hivi umevunjwa. Sasa wakati Tumechungulia kweli, hata mimi mwenyewe niliogopa kuingia ndani kwa sababu huko ndani ilikuwa ni moshi wa hatari. Huyu dada akawa anapiga kelele. Alivyopiga kelele, majirani, baadhi ya majirani wakatoka. Walivyotoka ndo wakaja sasa, tukaanza kusaidiana kuingia. Tukaingia ndani, tukakuta godoro, kitanda, vyote vimeshaungua. Baadhi ya nguo, viatu vimeungua huko ndani. Huyu dada amepata tatizo kweli. Hana kitu chochote hapa ndani. Kiuhalisia kabisa nahitaji msaada. Hata kama ikiwezekana wapatikane watu hata wanaweza kumjenga kisaikolojia, kwa sababu hata hapa yenyewe mimi mwenyewe ilivyotokea hivi nilishindwa kuondoka, kwa sababu alivyokuwa analia analia alafu anaelekea sehemu ambayo hata haelewi anaenda wapi. Asubuhi ile ile wakati analia, huu waya umeme ulikuwa umekatika, ulikuwa umeanguka pale chini. Alienda kaukanyaga ule waya. Ule waya ukalipuka moto, ukawaka moto. Ikawa sasa tukaona mbona hii inaweza ikaja katokea na madhara. Ikatokea jirani, nafikiri ni jirani mwema tu, akapiga simu TANESCO, na TANESCO nafikiri waliwasiliana na fundi wa TANESCO ambao alikuwa yuko hapa karibu. Ndo akaja akazitenganisha hizo nyaya akazitundika kwenye nguzo kule. Ukweli ni kwamba hii tatizo hapa limesababishwa na mwanadamu. Sababu huwezi kuniambia shoti ya umeme mpaka mlango uvunjwe. Mlango umevunjwa na binadamu, na ndani kuna baadhi anasema kuna vitu ambao ameviona kwa haraka haraka, kwa mfano kama gesi, gesi haipo. Godoro ndo hatujaliona kabisa. Sasa godoro tunahisi labda limeungua moto lote, hilo ndo hatujui kama ni lenyewe naye limeondoka au ni limeungua moto lote, hatujui. Ila kitanda ndo tunakiangalia kabisa kimeungua chote. Kwa hiyo kiuhalisia kabisa huyo mtu anahitaji msaada.
Kwa jina langu naitwa Happy, ni jirani yake na huyu dada hapa. Kwa kweli huyu jirani yetu amekuwa akipata matatizo, hii ni mara ya pili bila kujua shida iko wapi. Alifika kama saa 11 akaniita, akanambia, jirani yangu we, vipi? Mbona huku kwangu sipaelewi? Nikatoka nje. Nilivyotoka nje ndo tukaja tukaangalia. Kuangalia tukakutana na moto unawaka kwenye kochi. Basi tukavuta kochi nje, tulivyovuta kochi nje tukalizima kwanza kochi. Tukakaa kidogo kama dakika 10 ili tuweze kuingia ndani, maana hewa ilikuwa ni nzito kweli. Kwa hiyo tulivyoingia ndani kwa kweli ndo tulikuta hali ndo mbaya zaidi. Kwa kweli huyu jirani yetu sijajua ni shida ni huyo mtu kama ni mwizi, sijajua ana nia gani, kwa sababu hii ni mara ya pili. Kwa mara ya kwanza kwa kweli alivyoiba, aliiba tu akachukua vitu, hakupitia mlangoni, alipitia dirishani kwa nyuma. Lakini mara ya pili naona amepitia sasa mlangoni. Kwa kweli kwa thamani yake haraka haraka ni vingi, vitu ni vingi, kwa sababu tunaweza tukasema ni kitanda tu, lakini huwezi jua kuna vitu vingine alivyokuwa navyo ndani. Kwa kweli ni kama sisi majirani hivi tuangalie kila mwenye chochote kitu aitolee ili tuweze kumsaidia kwa sehemu kidogo. Hatuwezi kumsaidia kwa nafasi kubwa, lakini kwa sehemu kidogo majirani tujitahidi kila mwenye chochote kitu atoe ili tumsaidie kwa nafasi kidogo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sanare, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Mashariki. Nilipokea simu mnamo saa 1:30 kutoka kwa balozi kwamba kuna nyumba ya jirani imeungua moto. Na mimi sikuchukua muda mrefu nikakimbia hapa, nikakuta kweli kuna hii nyumba imeungua moto. Na sisi tukaanza kumuuliza muhusika, huyu dada ambaye anaitwa Teddy, tukamuuliza kwamba nini changamoto kilichotokea. Na akasema hajui kwa sababu alikuja nyumbani saa 10 asubuhi akakuta hali sio nzuri hapa nyumbani kwake, nyumba inaungua moto. Na hakujua chanzo ni nini, lakini alikuta mlango uko wazi, kwa hiyo ni mtu amekuja akavunja na akachoma hii nyumba moto na baadhi ya vitu akachukua kama godoro na gesi. Kwa hiyo ni mtu ndiye amefanya uhalifu, wala sio kwamba ni shoti imetokea, wala ni mtu tu ameamua kufanya uhalifu. Labda ni changamoto labda ya mtu ambao labda wana Ugomvi naye sijajua, lakini kwa sababu huwezi zungumzia kitu ambacho ufahamu. Kwa hiyo ni mtu amechukua sheria mkononi na taratibu za kisheria haziruhusu mtu achukue taratibu hizo za kujichukulia sheria mkononi. Kuna vitu vingi vimeungua hapa kwa sababu kama ulivyoingia humu ndani hamna kitanda, hamna godoro, hamna sofa, kuna vyombo vingine vimeungua, nguo zake, ukiangalia unga hapo yenyewe tayari imeshaharibika, sukari. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika huyu mama asaidike, na kabla hujafika mwandishi wa habari, tulishazungumza na majirani hawa wananchi wa hapa kwamba mwenye chochote ajiguse. Yaani maana yake ni kwamba leo kwa huyu dada huwezi jua kesho kwa nani. Kwa hiyo tumekubaliana sisi kama majirani, balozi atapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kumshika huyu dada mkono, kumrudishia amani, kwa sababu ukimwangalia hapa hana amani kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye inahitajika sisi kama majirani tumrudishie amani. Kwa hiyo sisi kama majirani tumekubaliana tuchange chochote tumshike udada mkono kwa ajili ya kurejesha zile vitu ambavyo vimeungua. Swala la usalama, changamoto inayotokea ni kwamba watu wanasoma ramani kwa hali ilivyo sasa hivi. Kuna ishu ambao watu wanakusomea ramani kwamba huyu mtu ametoka au yupo, na kama haupo ndo huwa sasa wanaanza kusomea ramani kwamba fulani leo hayupo, hebu ngoja tuende kwake tufanye jambo fulani. Kwa hiyo kuna haja kubwa ambayo inahitajika sisi tuanze kuimarisha ulinzi, kwa sababu wanaanza taratibu taratibu, mwisho wa siku inakuwa ni wizi mkubwa. Kwa hiyo sisi nitoe rai kwa wananchi wangu na majirani kwamba tuanzishe ulinzi shirikishi kwa maeneo haya, kwa sababu kama leo wameamua kufanya hivi na kuchoma nyumba, tukiwaacha hili jambo litakithiri, alafu litakuwa kubwa zaidi kuliko hili ambalo limetokea. Na pia tuombe ushirikiano kwa jeshi la polisi wafanye uchunguzi, kwa sababu nyumba ya jirani hapa ina CCTV kamera. Wafanye uchunguzi kwa kina, huu mtu apatikane, sheria zichukue mkondo wake. Lakini kubwa zaidi tuanze kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu.